Kwa jina naitwa Athumani Omari Likomile, ni afisa uhamasishaji wa Yanga mkoa wa Mbeya. Kuhusiana na miaka 89, sisi tunashukuru kama wana Mbeya. Tunashukuru kama wana Mbeya kwa sababu ni fursa tulioipata wana Yanga, ni wakati wetu wa kuonyesha kwamba wana Yanga mkoa wa Mbeya tuko pamoja, tunaikubali klabu, tunakubali matukio ya Yanga na tupo tayari katika mafanikio ya Yanga. Na hii kwa mkoa wa Mbeya tutaanza kuionyesha kwenye birthday ya Yanga miaka 89 siku ya tarehe 11. Hilo kwetu halina kwikwi wala chafya, limekaa sawa kabisa kwa wanayanga mkoa wa Mbeya. Kitaifa tumelikubali. Ukisema Green City unaizungumzia na Yanga ndani yake, alafu utaijua kama ni Mbeya nayo ni Green City. Na litakuwa green kweli hilo jiji la Mbeya. Si inaitwa Green City? Basi kwa birthday ya Yanga imekuja ndani ya Green City kwenye mwenye jina lake. Kwa hiyo itakuwa safi tu, wala haina shida.
Pengine.
Kwanza nataka niwaambie matukio yatakayofanyika kabla ya mchezo wa mechi kati ya wananchi pamoja na wajelajela siku ya tarehe 11. Kwanza siku hiyo ya tarehe 10 kutakuwa na jogging. Hiyo ni wananchi jogging ndani ya Green City. Wananchi jogging ndani ya Green City. Mwana Yanga njoo ujimwambe fai, mwana Yanga njoo uvimbe mbele ya rais, mbele ya uongozi wote wa Yanga taifa. Utakuwa kwenye mkoa wa Mbeya na kutakuwa na jogging ambao viongozi wote wa Yanga kitaifa akiwemo na rais wa Yanga Hersi Said atakuwepo, makamu wa rais na ile kamati tendaji watakuwepo kwenye jogging hiyo. Jogging itaanzia Mafiati pale maeneo ya Tugimbe. Wananchi mkoa au nyanda za juu kusini wote watakusanyika pale Mafiati. Muda 12 mpaka saa 1 kamili jogging inaanza. Ruti yetu tutaanzia Mafiati pale Tugimbe. Tukitoka pale uelekeo itakuwa Rift Valley. Rift Valley tutapandisha NBC, NBC Stanbic, Stanbic tunaenda kwenye utambulisho wa mkoa wa Mbeya pale kwenye Mwenge roundabout. Tunakata kushoto NMB Mbalizi Road. Tunashuka mpaka maeneo ya Japani na Tanzania, nafikiri ndugu watangazaji mnapajua. Tunashuka mpaka stendi kuu, tunashuka mpaka Mabatini, tunamalizia kwenye hospitali ya Meta. Pale tunaenda kufanya sadaka ya kufanya shughuli ya kijamii ikiwemo usafi, kuwaona wagonjwa. Baada ya hapo tunatoka tunaelekea TIA kwenye jambo lingine kubwa. Pale TIA wananchi wote tunatakiwa tushiriki kwa sababu tunaenda kufanya dua. Tunaenda kufanya dua kwa sababu leo hii ukiona unaifurahia Yanga, wapo walioifurahia Yanga huenda kuliko sisi tuliokuwa hai wakatutunzia na tukaikuta na wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tutaenda kuwarehemu pale kwa minajili ya imani zao wote. Ina maana kutakuwa na mashehe, kutakuwa na wachungaji, kutakuwa vile vile na watu wa mila kwa ajili ya kufanya dua ya kuwaombea wale wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awahafu, Mwenyezi Mungu awape firdausi yawe makazi yao, kwenye kiti cha enzi tuwakute wakiwa wanafurahia hali ya peponi. Kwa kifupi, hilo ndio tukio litakalokuwepo.
Labda neno moja la mwisho kwa uongozi wa klabu ya Yanga kwa kuwapa heshima ya kuadhimisha miaka 89 kuzaliwa klabu ya Yanga.
Kwanza mimi niseme tu hii miaka 89 sio mchezo, na uongozi uliokuwa na mafanikio zaidi kuliko uongozi wote ni uongozi huu ambao unafikisha miaka 89 ya Yanga. Sio kama waliopita kufanya vizuri, kwa sababu na wenyewe kwa wakati wao walifanya vizuri, ndio maana majengo tunayakuta. Lakini kwa uongozi wa sasa unaona ukarabati wa jengo unafanyika. Uongozi wa sasa umetengeneza mfumo kadi uliokuwa kabisa katika kiwango. Wewe unaona sasa hivi unasajiliwa, unapewa kadi, unaonekana mwanachama unaochangia. Hatuhitaji Yanga ile mbelile mbelile ya sasa hivi. Twendeni tukamtafute mfadhili fulani. Mfadhili wa Yanga ni mwana Yanga mwenyewe. Mimi niseme kabisa, we kama una kadi hujakata kadi, we ni boya kama boya wengine. Mwana Yanga anayetakiwa kusemea Yanga, mwana Yanga anayetakiwa kutembea kifua mbele na Yanga ni yule mwana Yanga mwenye kadi na aliyolipia kadi. Kama mwana Yanga huna kadi, we ni boya kama maboya wengine.
Kazi hapo hapo. Kama mwana Yanga huna kadi.
We ni boya, yani kama mwana Yanga hauna kadi, haujalipia kadi, wewe ni boya kama maboya wengine. Yanga ya sasa hivi sio ya mbelile mbelile. Tunataka ukiongea mimi Yanga, sawa? Tunakuuliza mimi binafsi, ukisema mimi Yanga nakwambia naomba kadi yako. Kwa sababu Yanga sasa hivi kwenye mfumo wa digital ukitaja jina tu, mimi ni mhamasishaji Athumani Omari Likomile, nikisema tu Kilineti pale au NMB, wakiingia tu kwenye mtandao wa tawi langu wananikuta nimelipa au sikulipa. We why unakuwa Yanga afu unapiga kelele tu? Wewe mpiga kelele kama mpiga kelele wengine. Kama una kadi hujalipia kadi, wewe mpiga kelele kama mpiga kelele wengine.
Naambia nini wanayanga ambao wana kadi kwa sasa, wafanye nini? Wawahi wapi, waje wapi wapate kadi?
E bwana, kuanzia sasa mimi nataka niwaambie wana Yanga, watu wa Kilinet wapo. Watu wa Kilinet wapo, wasiliana na mratibu wa Yanga mkoa. Kama una namba ya watu wa Kilinet makao makuu au mtu yeyote wa Kilinet muulize, nataka kukata kadi ndani ya Mbeya, atakuambia wakata kadi wako wapi. Hapa tulipo, tupo Kadege kwenye hii jengo la Castella Guest House. Hawa watu wako hapa. Hata kesho ukihitaji wamepanga hapa, unakuja unasajiliwa hapa hapa, unapewa kadi yako, unatembea. Ndio maana halisi ya mfumo wa kisasa mjomba, huu mfumo umetoka Spain. Ukiniambia huu mfumo umetoka Spain, hakuna mwingine ambaye anaweza akauchukua tu kivululu vululu. Kuna wenzetu walianza lakini hawajafika.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kupongeza rais kwa kwenda Spain kuchukua ule mfumo wa uendeshaji wa klabu.
Yaani la sana. Yaani mimi kama nikijitaja tu jina langu na tawi langu afu naingia kwenye system unanikuta afu najua nimelipa au sikulipa. Kuna wenzetu mpaka leo hii hawajui wapo wangapi. Wanasemaga tu si wengi, sisi wengi, hawajijui wapo wangapi. Lakini ukiingia kwenye mfumo wa Yanga, watu wa Killnet, system ya Yanga inakuambia Yanga wanachama wenye kadi labda 300,000 mfano. Waliohuisha kadi zao na kulipia, waliokuwa active watakuambia wapo 250,000. 50,000 hawajahuisha kadi zao, bado hawajalipia, wameweka mfukoni kama maua. Kwa hiyo ni klabu gani ndani ya Afrika Mashariki unaweza kukuta katika mfumo kama huo? Ni Yanga Afrika peke yake. Kwa hiyo tunashukuru huu uongozi, sio kwa hilo tu, hata kutupa furaha. Sasa hivi ndugu yangu, ukimwangalia mwana Yanga, ukimwona amekonda, amenywea, sio kwa ajili ya Yanga. Huyo kwa ajili ya stress zake zingine zozote, lakini Yanga inatupa burudani, Yanga inatupa raha, Yanga inatupa kila namna ya furaha inayohusiana na football hapa Tanzania, hususan kwenye klabu yetu.
Tumeona kwenye msimamo tawi la Chunya kule Matunda, si wakali wa nini wa makarasha si Wakali wa Gold wanaongoza kwenye msimamo wa usajili wa kadi za wanachama.
Gold.
Ipi siri ya mafanikio mkoa wa Mbeya kuongoza kitaifa?
Yaani siri ya mafanikio unapoamua kujitoa, siri ya mafanikio unapoamua kujitoa kwa kile unachokipenda, jitoe kwa moyo wa dhati. Sio mabilionea wale. Wale ni watu wenye pesa kama watu wengine. Siasala kuna wapo wengine ambao na wenyewe ni mbelile mbelile tu, lakini kwa sababu wanaipenda Yanga, wanaifurahia Yanga na wanaamini furaha yao wanaipata kupitia Yanga, wanaamua kukata kadi. Na ndio maana tunasema wewe kama ni mwana Yanga, cha kwanza katia kadi. Mimi nawapa big up sana wale wakali wa Gold. Lakini vile vile hata mimi mwenyewe kwenye tawi langu la Igawilo siko nyuma. Mimi tawi langu la Igawilo, ukizungumzia tawi lenye kipato ambalo haliwezi kwenda mbinguni na Ulaya peke yake, lakini katika ardhi ya Tanzania popote linafika duniani. Kwenye ardhi ya Tanzania tawi langu la Igawilo lina pesa, lakini linasubia matumizi tu. Hakuna mwanachama aliyokuwa pale tawi la Igawilo alafu hajauhishwa. Muulize kiongozi yule pale wa Killnet, labda marehemu waliofariki wakati washaingia katika mfumo wetu wa tawi, ndio hawa ambao Mwenyezi Mungu aweke mahali pema peponi, ndio ambao hatuwezi kuuisha kadi zao, lakini wengine wote tunaweka mzigo, kitu kinauishwa. Alikuja mheshimiwa, sisi tumemwita kwenye tawi letu tukampa mzigo pap, huu hapo, akafanya kila kitu. Ila tunawapa heshima watu wakali wa Gold wa Chunya, Green City, wametuheshimisha Tanzania na Afrika kuhusiana na kadi za Yanga. Hapo mimi sina kwele, sina kwikwi wala sina chafya. Nawapa big up za 200% na tunawaambia wafanye spiriti, waongeze bidii, wasishuke pale kileleni. Wanatuheshimisha Mbeya, wasishuke pale kileleni, waendelee kukaza kwa sababu Dodoma wapo walioshika nafasi ya pili, wana machungu na wenyewe kutaka kukaa pale juu. Hii ni bato. Kama ni bato, lakini pamoja na wao sisi wengine kuna watu wanapiga kelele sana, wana Yanga ambao sisi tunaita maboya tu kama maboya wengine. Unapiga kelele una kadi, unapiga kelele kadi yako hujalipia, alafu unajiita mwana Yanga. Ni boya kama boya mwingine. Tunachokitaji kwenye klabu yetu ya Yanga, tuendelee kufurahia. Kikubwa ninachokisema, sisi tunahitaji ubingwa mwaka huu. Hiyo tunaita kama ingekuwa soka la uwanjani tunaita nini ile? Yule akipiga goli tatu hat-trick.
Hat-trick.
Sisi tunataka hat-trick ya ubingwa. Sisi tunataka hat-trick ya ubingwa, tunazungumzia ligi inayoendelea. Ngao ya jamii sio kombe lile, ile ni ngao.
Kwa maana mnataka mara tatu mfululizo.
Ndio manake, yani hiyo ni bandika bandua, bandika madua. Ndio maana nikasema hat-trick. Yani unajua huwezi kuhesabu 4 bila kupata tatu eh? Yaani muendelezo utakuja baada ya tatu. Kwanza nataka nikwambie tawi pekee lenye mfumo uliosimama ni tawi la Yanga Igawilo. Ndio maana nikasema sisi pesa tunayo, tunasubiri matumizi. Pale kila mwanachama anahisa shilingi laki, anahisa shilingi milioni 1. Sasa ukipiga hesabu kila mwanachama anahisa milioni 1 ni kiasi gani cha pesa?
Tawi la Yanga Igawilo hatutoi pesa mfukoni. Umenielewa vizuri? Tawi la Yanga Igawilo hatutoi pesa mfukoni, isipokuwa wanatuzidi wakali wa goldi, wao wapo wengi. Sisi mfumo wetu wa uishaji tuko 100 na sasa hivi tuko 103. Na hakuna anayedaiwa. Mfumo hisa pale. Wewe ukija, hata wewe mjomba kesho ukija, tutakwambia sisi tuna miradi ya bajaji hizi hapo, tuna mradi wa pikipiki hizi hapo, tuna mradi wa viwanja hivi hapo, tuna mradi wa kumbi za video hizi hapo, tuna miradi zaidi ya 7 au 8 ambazo pato la siku la tawi la Yanga Igawilo, pato la siku pikipiki 10 kwa kila tawi, yani kila pikipiki inaleta 10,000 kwa siku moja, ni sawa na shilingi ngapi? 100,000. Hilo ni pato. Ina maana ukizungumzia pa wiki ambao tunakusanya mapato yetu sisi tawi la Yanga Igawilo sio chini ya shilingi 700,000, 800,000. 700,000, 800,000.
Na huo ni mradi mmoja wa pikipiki
Yani kwa wiki tunakusanya miradi yote. Sasa piga hesabu pikipiki 10, kila pikipiki kwa siku shilingi ngapi?
10.
Shilingi 10,000. Piga 10 mara 7, ambayo 100,000 mara 7 inakuwa ni 700,000. Hizo kumbi za video, bajaji sijui kadhaa na hivyo vingine sijui viwanja vizalishi tumeviweka kama rasilimali ya baadaye tutapokuja kuamua kujenga gesti, tutakapokuja kuamua kutengeneza mafremu, tutakapokuja kutengeneza miradi ya ukumbi, ni baadaye huko. Lakini I mean kima cha chini cha tawi letu kuingiza ni 700,000 kwa wiki. Kima cha chini. Yani hiyo hela nyingine ya ada ya mwanachama hiyo sisi tunafanyaga ya kusafiri. Ndio maana nasema duniani hapa Tanzania popote tunaweza tukaenda kasoro mbinguni tu, kwa sababu hamna anayekwenda na kurudi. Kwa maana hiyo wenzetu wanatuzidi kwa idadi ya wingi wa watu, lakini sio kwa ajili ya kuichangia Yanga. Kwa ajili ya kuichangia Yanga, wakali wa Gold na tawi la Yanga Igawilo iko sawa, kwa sababu sisi 101 wote kila kitu kimeclear. Yaani sisi tuna tarehe maalum, tulimwambia Jecha tuambie tarehe maalum ya tawi letu kulipa. Akatuambia kile inapokuja kufika mwezi wa 7. Sisi kile inapofika mwezi wa 7, piga hesabu 24,000 mara 101 tunaenda kupeleka mzigo pale nka. Sisi binafsi uhusiano wa matawi ya Yanga Mbeya huko vizuri tu. Sisi kama Igawilo hatuna chuki na tawi lolote, tunashirikiana na tawi lolote, tunafanya mambo ya Yanga, lakini ushirikiano wetu kwenye matawi ya mambo ya Yanga tu. Usituletee sisi habari zingine. Tuletee habari ya Yanga tutashirikiana na wewe, lakini ukituletea habari zingine nje ya masuala ya Yanga sisi hatuwezi kuendana huko. Niwaambie wana Yanga Tanzania na Afrika kwa ujumla, tuige mfano wa wakali wa Gold. Ikiwezekana tuendelee kuwapa moyo. Sisi Yanga mkoa wa Mbeya wametupa heshima, tuendelee kuwapa moyo, waendelee kusajili watu. Lakini jiulize, idadi kubwa ya watu kati ya Chunya na Mbeya mjini, wapi kwenye idadi kubwa ya watu, population ya wanayanga? Utakuta huku Mbeya mjini watu wapo wengi, lakini shida inayokuja kuna watu wale tunawaita maboya, kama maboya wengine ambao wanapiga kelele sana, hawalipii kadi, wanavaa majezi feki, wapo kitaa. Yaani mimi ni Yanga oya oya, lakini kadi hana. Wale wenzetu wanafanya kwa vitendo. Wewe ni mwana Yanga ndiyo, kata kadi, lipia kadi, maisha yaende. Ndicho tunachokifanya na tunataka tuige mfano wa wale wenzetu wanaendelea kutuheshimisha. Huenda hata hii sherehe ya kitaifa imeonekana ije ifanyike huku kwa sababu wale waheshimiwa washatuheshimisha. Inakuwaje namba moja Tanzania kwa kukata kadi, alafu mwambiaje kufanyia sherehe Dar es Salaam kama sio kumpelekea nyumbani kwake na kumpongeza? Wanangu wakali wa Gold, wanangu wakali wa Gold, nategemea tarehe 10 saa 12 kamili tunakutana wapi? Tugimbe. Tunalianzisha jogging pale. Mimi kama mhamasishaji wa jogging vile vile ndani ya mkoa wa Mbeya, nina nyimbo zenu kama tatu hivi. Nina nyimbo zenu kama tatu za kuwapongeza.
Hebu tupe kionjo kidogo ya nyimbo.
Ongela we baba, ongela, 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 wakali wa Gold, ongela, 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 watoto wa Yanga wa Chunya, ongela. Kwa kweli mmeupiga mwingi wanangu, ongela, ongela, wakali wa Gold, ongela, ongela, we Yanga oye, oye, oye. Eti nasema oye, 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 wakali wa Gold bwana, hakuna wa kuwapoza, wakali wa Gold bwana, hakuna wa kuwapoza. Mama e baba e, hakuna wa kuwapoza. E bwana, hilo goma hilo likipigwa tuna kama tano zipo kwa wakali wa Gold, tutasaka nao nyoka mwanzo mwisho, yani soli itang'oka, nyayo itabaki.
Labda songi la mwisho kwa rais wa klabu ya Yanga na makamu wake kwa kuweka sherehe ya birthday Yanga Club Mbeya.
Lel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 e, ayawe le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 , ayawe Yanga Afrika inaupiga mwingi tu, ayawe Saidi anaupiga mwingi tu, ayawe GSM anaupiga mwingi tu, ayawe hivi sasa hata Yanga ngai ngai, ayawe angalia jengo linawaka ngai ngai, ayawe bwana, hiyo inatosha.
Nashukuru sana.
Inatosha hiyo mjomba.